China, mbona maswali mengi?
Nataka nijue au
Yaani sikiliza, hutakiwi hata kudodosa vile vile, sio kujua tu.
sasa tutaishije hivi mume wangu?
Unataka tuishi vipi hapa ndani?
Nataka tukae chini tuelewane.
Sasa inawezekana vipi mimi kuelewana nawe China? Yaani naishi na mtu hapa ndani mwenye vitu rohoni, muda wote una vitu rohoni. Inawezekana vipi? Yaani unafanya kunitumia mimi kama sehemu ya kisasi kwako, inawezekana vipi?
Hebu kwanza sikiliza mume wangu. Pale ulimi uliteleza tu. Umenielewa? Mamako alikuja kwa hasira na mimi nikajistukia tu maneno yameniongelesha. Kwa shauri ilipaswa wala usijue. Kwanza muda huo nyuma kabisa. Wewe kipindi hicho bado hujazaliwa.
Yaani labda nikwambie, na hapo ndipo kosa lilipokuwa limeanzia.
Kosa gani hilo?
China, mimi nilitakiwa nidili na watu ambao niliozaliwa nao, kitu cha kwanza. Sawa eh? Nadhani ingekuwa nafuu sana kwangu mimi. Ningeweza kutambua kila kitu ambacho kilichopo. Sio rahisi kama vile ambavyo unavyofikiria wewe kama wewe bwana.
Mbona ulikuwa na mkeo na mmeshindwana?
China, hatukushindwana kwa kufichana mimi na mke wangu. Nahitaji uelewe kitu kama hicho.
Mudi mume wangu, umeacha funguo. China tono, mbona nimeyakoroga? Hey, mdomo huu kweli, mdomo unaponza kichwa. Allahu akbar.